Jehova, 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 tunakutukuza Baba yetu mwema Mfalme. Asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa utukufu wako. Wewe ni Mungu wa ajabu sana kwetu. Tumeona fadhili zako, tumeona nguvu zako, tumeona utukufu wako, tumeona wema wako asubuhi ya leo. Watoto wako na wanao tumenyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, tukisihi rehema zako zilizokuu. Uturehemu Baba yetu na kutusafisha kwa damu ya mwana kondoo. Tuko mbele zako e Bwana asubuhi ya leo tukisihi rehema zako juu ya maisha yetu. Ni wewe Mungu wa pekee Bwana, utusamehe na kuturehemu. Nawe Bwana unarehemu kizazi cha tatu na kizazi cha nne. Tuko mbele zako e Bwana asubuhi ya leo tukisihi rehema zako zitokazo juu. Rikanda ramando robosika. Tunakuinua Jehova kwa sababu ya wema wako Bwana, kwa kututakasa na kutusafisha asubuhi ya leo na kutuosha. Popote pale unaponifuatilia, simama pamoja na mimi, mwambie Baba, naomba rehema zako, nitakase asubuhi ya leo, nisafishe tena, nirehemu Baba yangu mwema kabisa, nisamee Jehova, nisamee Roho Mtakatifu. Itia damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu ya kusafishwa. Mwambie Bwana, naomba unisafishe na uovu wote asubuhi ya leo. Baba, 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 ninakutukuza Baba yangu mwema Mfalme. Oh, asante kwa rehema zako. Mrehemu baba huyu, mrehemu kijana huyu, mrehemu mama huyu, sawa sawa na fadhili zako. Asante kwa neema, asante kwa baraka zako, asante kwa kuturehemu Baba yetu, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Nikualike asubuhi ya leo katika maombi mazuri ambayo Baba ametupa tena upendeleo. Tumeona baraka zake, tumeona rehema zake, tumeona ukuu wake. Kama ndio kwanza unawasha channel hii, Prophet Thadeo ndiye anayezungumza. Usiache kusubscribe kwa ajili ya maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, nikukaribisha sana kuwa miongoni mwa familia ya ukombozi. Unatamani kuwa na familia hii, lakini pia unatamani kujoin pamoja na maombi kupitia WhatsApp, maombi yetu tunayoendesha. Ninaomba popote pale ulipo, chukua namba ya WhatsApp iliyoko hapo kwenye skrini yako ya 0679 645759 na uweze kujoin group letu la WhatsApp la maombi, na uwe miongoni mwa watu wanaobarikiwa kupitia madhabahu hii. Uwe miongoni mwa watu wanaoshuhudia kupitia madhabahu hii. Unaweza kushare pamoja na sisi changamoto yako na tukaomba, na ukashare pamoja na sisi tukasema pamoja na wewe. Lakini nikualike sana, unapofuatilia maombi haya, shetani asikuingiza kwenye mtego wa kusikiliza tu maombi bila kuomba na kuambatanisha na sadaka yako. Kila siku asubuhi chukua sadaka yako, weka mazoea kwamba unaposimama na maombi na sadaka yako, kama Mungu anamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Shetani azui kufanya jambo, kuomba tu bila kutoa sadaka, na huwezi kugusa kitu chochote, na shetani atafurahia. Utaomba na utatoa sadaka na utapata majibu. Kwa hiyo ingia kwenye habit, mazoea kwamba ninapoomba, Baba naomba uniwezeshe nitoe sadaka kwa ajili ya kulikamata lile neno la kila siku. Unaweza kuwa partner wetu pia kupitia kazi kubwa ambayo tunaendelea nayo kwenye madhabahu ya mwezi wa 10 kwa ajili ya kuibeba madhabahu kwa ajili ya vyombo kuwafikia maelfu ya watu. Baadaye utasikia tangazo hili na Mungu akuguse, fanya kile ambacho unakisikiliza. Habari njema ni kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka tarehe 10 tutakuwa tuna maombi makubwa ya kufunga na kuomba. Ni kupe taarifa hii kwamba jiandae kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 tutakuwa tuna maombi makubwa ya kufunga na kuomba. Na tutaomba hapa, na hii ni maombi maalum, maombi ya kutoka. Watu wanaenda kufunguliwa kuliko kawaida. Jiandae kwa ajili ya kumuona Yesu Kristo mtenda miujiza. Ninayo habari njema asubuhi ya leo ya kutolewa kwenye laana. Ya Bwana nitoe kwenye laana.
Naomba tusome kile kitabu kile cha 109 Zaburi na kuanzia mstari ule wa 17. Biblia inasema, Zaburi 109 mstari wa 17, Biblia inasema, naye Bwana alipenda kulaani, naye alipenda kulaani. Nirudie tena, samahani. Naye Bwana alipenda kulaani, nako kukampata. Akupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Mstari wa 18, alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji na kama mafuta mifupani mwake. Anasema na iwe kwake kama vazi ajivikalo na kama mshipi ajifungao daima. Ndiyo malipo ya washtaki wangu toka kwa Bwana, na ya hao wanaonisingizia nafsi yangu mabaya. Sema alijivika laana kama kwamba ni vazi lake. Kuvikwa laana. Katika ulimwengu wa roho kuna vazi linaitwa vazi la laana. Vazi hili la laana unaweza kuvikwa. Maana ya laana ni nini? Unapovikwa vazi la laana, maana yake utatembea kwenye mikosi. Unapovikwa vazi la laana, maana utatembea kwenye matatizo. Kuna watu walivikwa vazi la laana. Na naongea na mtu asubuhi ya leo, ninaona mtu aliyevikwa vazi la laana. Na watu wengi hawajui maandiko. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ile ya 23, unaenda kuona kitu cha ajabu ambacho hujawahi kukutana nacho kwenye maisha yako. Hapa tunamuona Balaam pamoja na Baraki. Wana wa Israeli walipokuwa wakielekea Kanaani, ndipo walipoingia katika nchi ya tambalale za Moabu. Na Biblia inasema wakati huo, ukisoma kwenye kitabu kile cha Hesabu 22, ni mtu mmoja aliyekuwa anatawala katika zile nchi, alikuwa anaitwa Baraki. Baraki alipoona taifa la Israeli imekuja, akaenda kutafuta mganga wa kienyeji alikuwa anaitwa Balaam. Na Biblia inasema ukisoma 22 pale Hesabu mstari ule wa 6 na wa 7, utagundua mstari wa 7 Biblia inasema wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda kuchukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaam kumwambia maneno ya Baraki. Sasa Biblia inasema sana juu ya nini alichokifanya huyu mganga wa kienyeji aliyekuwa anaitwa Balaam. Biblia inasema Balaam akamwambia, mstari sura ile ya 23 mstari wa kwanza, unaona akasema hivi, Balaam anamwambia Baraki, anasema nijengee madhabahu 7, niandalie hapa ng'ombe waume 7, unaona, na kondoo waume 7. Sasa anamtafutia hiyo sadaka ili aweze kutangaza laana juu ya taifa la Israeli. Unaweza kuona, naweza kuona mstari wa 6 kule nyuma 22 mstari wa 6 anasema, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Unaweza kuona ambavyo kuna waganga wa kienyeji ambao wamekuvika laana, kuna wachawi ambao wamekuvika laana. Huyu Balaam anasimama kumvika laana, anawavika laana taifa la Israeli. Na mtu gani aliyevikwa laana?
Asubuhi ya leo ninazungumza na mtu huyu ambaye sasa na Mungu ananionyesha. Mungu ananionyesha hawa watu wakati naomba asubuhi ya leo, Mungu ananionyesha unabii juu ya watu 10. Una jina linaanza na N, una jina linaanza na P, una jina linaanza na S, una jina linaanza na Y, una jina linaanza nisikie vizuri kwa sababu Mungu alikuwa ananionyesha watu hawa. Una jina linaanza na T, unaanza na jina A, unaanza na jina M. Umeelewa? Jina lako naanza na M, unaanza na jina linaanza na G, unaanza na jina D, unaanza na jina H, H, unaanza na jina M, M, unaanza na jina E, unaanza na jina A, A, A. Hawa ndio unabii Mungu alikuwa ananionyesha. Unaanza na jina H, H. Huu ni unabii Mungu alikuwa ananionyesha. Akaniambia, akanionyesha watu 10. Hawa ni watu waliovikwa laana. Na utaona je watu ambao wamevikwa laana ni nini kinatokea? Umekuwa unapita kwenye matatizo makubwa ambayo hayaishi, kumbe walishakuvika laana. Umekuwa unapita kwenye majanga mengi ambayo hayaishi, kumbe umevikwa laana kama vazi. Umekuwa unapita kwenye ndoto mbaya, kumbe ni laana kama vazi. Unapita kwenye changamoto ya magonjwa yasiyoisha, kumbe wameshakuvika vazi la magonjwa. Unapita kwenye hali mbaya ya ukame, ukata wa fedha, kila unachofanya kifanikiwi. Unapambana, unatumia nguvu nyingi, haufanikiwi, kumbe walishakuvika laana. My Jesus my glory, my Jesus my glory. Unahangaika kwenye kazi lakini upati matokeo, kumbe walishakuvika laana. Unafanya kazi ofisini lakini watu wanakupinga sana, unapingwa sana ofisini, kumbe umevikwa laana. Umeelewa? Unajitahidi, wanaume wanakuja wanaondoka, kumbe umevikwa laana. Umeelewa? Kuna watu wamekuvika laana, kuna watu wamekuvika laana. Bwana amenituma, kila laana uliovikwa leo, hiyo laana tunaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Unatumia nguvu nyingi sana lakini matokeo ni kidogo. Unafanya kazi lakini upati matokeo, kumbe umevikwa laana. Kuna laana umevikwa za kichawi, na hao waliokuvika laana ndio wamefunga hatima yako. Unahangaika sana, magonjwa moja kwa moja. Unazo kliniki za magonjwa, si pressure, si kansa, si kisukari, ni kwamba umevikwa laana ya magonjwa. Haleluya, glory. Ninaongea na mtu anayenisikia sahihi. Huu ni unabii wako. Kama unanisikia sahihi na unahisi kwamba umevikwa laana, ninataka ufanye kitu ambacho hujawahi kufanya. Huku naona kuna watu walienda kwa Balaam, wanaenda kuchukua uganga ili walaani taifa la Israeli. Kuna watu walichukua uganga ili wakulaani. Kuna watu wamechukua uganga walaani watoto wako. Watoto wako wanasoma shule lakini hawaelewi. Unashangaa nini kinatokea juu ya watoto wako? Hawaelewi kabisa. Watoto wako wanashambuliwa, huelewi kabisa. Watoto wako wanavuta bangi, watoto wako ni warevi, watoto wako wanapitia kwenye majanga, wako wanahangaika lakini hawafanikiwi. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, nataka ufanye maamuzi makubwa, uvue hiyo vazi la laana aliyokuvika. Na ninaongea na mtu ambaye sahihi ndani yake anasikia kwamba hanao mzigo wa kuvua laana. Mimi sijajua amekuvika nini, lakini najua kabisa ya kwamba hiyo laana unakwenda kuivua. Popote pale unaponisikiliza, ninataka mtu mmoja mwenye imani achukue sadaka yake, amwambie Mungu, sadaka hii lazima iwe sadaka ya kuumiza. Tafuta sadaka ambayo itakuumiza. Usitoe sadaka kwa sababu unataka kutoa sadaka. Walienda kwa waganga kuharibu maisha yako, hawakulalamika kama unavyolalamika wewe. Waliambiwa chukua ng'ombe, wakachukua ng'ombe wakaenda wakakuzika. Waliambiwa chukua hiki, wakachukua wakaenda kukumaliza. Nataka asubuhi ya leo umwambie Mungu, kama nilivikwa laana na mimi nachukua sadaka hii, Kokote kama ulinivika laana, Mungu, hii laana ninaivua. Utakapovua hiyo laana utashangaa kama ni roho zote zinakuachia. Ninaongea nao watu sahihi na unanisikia. Nataka uinue mikono yako miwili popote pale unaponisikia. Kama unaendesha gari, nyanyua mkono wako mmoja na utamke maneno haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, kila laana niliyovishwa leo ninaivua kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nasimama mbele zako na nasimama na sadaka. Yesu Kristo, kama ulinivika laana, leo ninavua kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kuomba. Rika baba sanda roshanda raba kota. Baba, ninatamka huyu aliyevuka laana, huyu aliyevikwa laana, huyu mama asiolewa, huyu mama asiyezaa, huyu binti asiolewa, huyu mama anayehangaika patie faida, huyu mama ambaye watoto wake wamefungwa, oh, huyu baba ambaye ninaona hatima yake imeharibiwa, anatafuta kazi, kazi hazisimami, kila ukijitahidi kufanya biashara zinakufa. Leo kwa jina la Yesu Kristo, kila laana, kila laana ya magonjwa aliyovikwa mama huyu, aliyovikwa baba huyu, aliyevikwa kijana huyu, leo kwa jina la Yesu Kristo ninavua hiyo laana, ninakuvua hiyo laana. Rika baba sanda rosha tarababa, ninakuvua laana, laana ya kukataliwa, laana ya umaskini, laana ya magonjwa, laana ya kifo. Robo santa rababa rika rabasa randa raba koria rita sata rika babasa rika baba baba, omba kwa nguvu. Risatara rosha tarababa, ninakuvua hiyo laana waliokuvika waganga, wachawi, washirikina. Risata rantarabo risatata rika baba roshatatata, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Riraba rasata rurea ritasa ratasa rika baba tarikaya rabosata ikababa. Natengwa laana, natengwa laana, natengwa laana, natengwa laana, natengwa laana. Shababa baba risatata ratora riandosa riba baba shabababa ritasa. Tengwa laana, tengwa laana, tengwa kifo, tengwa mauti, tengwa shabobosa ritasata rabasha matere shataraba rikabababa shaboboja riantasa rabababa risatata rababababa risatata. Natengwa laana, natengwa laana, natengwa laana kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. My Jesus. Sema amina, sema amina, sema amina. Wewe ambaye umekuwa unaomba umegusa hiyo sadaka, wewe ambaye hujashika sadaka, naomba ushike sadaka yako. Toa sadaka kwa sababu ndani yako unasikia kwamba nataka hii laana niivue, na baada ya hii sadaka utashangaa utaanza kupiga hatua ambayo hujawahi kuona kabisa. Naomba kamata hiyo sadaka, inua ninapoongoza maombi haya, tengua hiyo laana. Sema, Bwana Yesu, nimegusa sadaka hii, kila laana walionivisha asubuhi ya leo ninaivua kwa jina Yesu, ninaivua kwa jina Yesu, ninaivua kwa jina Yesu, ninaivua kwa jina Yesu. Natengua laana zote hazitanipata, za magonjwa, za matatizo, za kutofanikiwa. Najitabiria kwa jina Yesu, ninaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Yale majina ya kwenye unabii, kama nimetamka jina lako nabii, naomba ingia sasa hivi WhatsApp na andika 0679645759, nitumie, mwambie Mungu napitia hapa ili tuingie kwenye maombi makubwa ya kuvunja hiyo nguvu, na utashangaa unaanza kufanikiwa popote pale ulipo. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambako mamia ya watu wanakusanyika kutoka nje na nchi ya Tanzania kukutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Ninaomba Mungu akubariki sana wakati unaendelea kusikia tangazo hili, na neema ya Yesu iwe juu yako. Na unaposikia tangazo hii, jaribu kufanya kile ambacho unasikia Mungu anakusukuma, na utaona neema ya Bwana. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki, kubariki, kubariki.